Mpenzi mtazamaji wa DK27 TV, karibu tena kwa kipindi ukipendacho cha Siasani na DK27. Mimi ni wako host Mheshimiwa Douglas Kaliu, mgombea wa kiti cha MCA Magarini 2027. Leo nataka tuangazie jinsi wabunge wanafanya kazi zao. Na nataka tuzungumzie kuhusu hii story ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambayo ina trend since 2023 up to date, na kwamba ameweza kumanage kupunguza fee ya day secondary schools kutoka shilingi 1,000 2023 mpaka 2026 wazazi wanalipa only 500 shillings. Ikiwa hapo, niliuliza tu swali, ni vipi wana Magarini wanaweza kuboresha elimu na miundo misingi yake ili kuweza kufikia hadhi ya kitaifa. Imeweza kuthibitishwa kwamba inawezekana. Mheshimiwa Ndindi Nyoro ameweza kujitolea kimasomaso na kueleza jinsi it is possible to make education free or to make education to be accessed by everybody in a constitution, in a constituency, sorry. Nataka uangalie huyu mheshimiwa hapa na huyu hapa. Mheshimiwa wetu Harrison Ngaramba Kombe ni mwalimu by profession. Amekuwa mwalimu, ametoka walimu, ameingia katika bunge la kitaifa kama mjumbe wa wana Magarini. Nilikuwa natazamia ya kwamba licha ya kuwa mbunge wetu ama mbunge wa Magarini ni mwalimu, labda angekuwa na nafasi nzuri ya kuboresha mashule yote katika eneo bunge la Magarini. But kweli, bila siasa, bila nini, elimu ya Magarini imedorora pakubwa, licha ya mashule mingi kuzinduliwa ama kufunguliwa, lakini kitu ambacho mheshimiwa ni kama amekosa kuzingatia ni kwamba shule si jengo tu. Shule inahitaji vitu vingi. But ukiangalia shule nyingi hazina walimu wa kutosha. Utapata shule iko na only three teachers, government teachers, that is TSC employed. Ndio maana matokeo inatoka ikiwa hairidhishi hata kidogo. So kuna kitu inasema ya kwamba poverty is not the absence of money, but poverty is the confirmation of mental sickness.